إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون، الحق من ربك فلا تكن من الممترين. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, bila shaka hali ya Isa kwa Allah ni kama hali ya Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Vipi manasara wanadai kuwa yeye ni Mungu au ni mwana wa Mungu, ikiwa wanakiri ya kwamba Adam alayhi salam ameumbwa bila ya baba na bila ya mama, na wanakiri kuwa ni abdun min ibadillah, bal madai yao ni madai batil, bal madai yao ni madai ya uongo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhaqqu min rabbik, hii ni haki inayotoka kwa Mola wako. Fala takum min almumtarin, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka. Ndugu zangu Waislamu, fa khutbatuna alyawm, khutba yetu ya leo tutazungumzia itikadi sahihi ya Uislamu juu ya Nabii Isa bin Maryam alayhi salam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awahutubia Ahlul kitab, Manasara, awaambia ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, enyi watu wa kitabu msipinduke mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala musiseme juu ya Allah ila yaliyo kweli, wala musiseme juu ya Allah ila yaliyo kweli. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minh, na tamko lake alilompelekea Maryam na ni roho iliyotoka kwake Allah kama roho nyingine. Isa alayhi salam ni roho kama roho nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala asema faaminu billahi wa rusulihi, awaambia manasara basi muaminini Allah na mitume yake. Wala taqulu thalatha, wala musiseme watatu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Itikadi hii baada ya Mayahudi kuiharibu dini ya tauhid aliyotumilizwa Isa alayhi salam, ambayo ni dini ya Uislamu, baada ya kuichafua manasara wa mwanzo walikiitikadi itikadi hii, wakamtukuza Maryam, wakampeleka katika uluhia, wakamtukuza Isa alayhi salam vile vile wakampeleka katika uluhia, uungu. Idhan wakawafanya kuwa ni washirika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Ama mutaakhirun katika manasara, na mpaka leo wanaitikadi itikadi hiyo ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Itikadi hii Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza manasara, asema Allah, intahu khairan lakum, jizuieni na itikadi hiyo itakuwa bora kwenu. Innama Allahu ilahun wahidun, bila shaka Allah ni Mungu mmoja tu. Subhanahu an yakuna lahu walad, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wakafa billahi wakila, na Allah ni mlinzi wa kutosha. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Isa na uhakika wake, asema lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, Masihi Nabii Isa hatoona unyonge kuwa mja wa Allah. Masihi Isa bin Maryam, Masihi Isa hatoona unyonge kuwa mja wa Allah. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala malaika waliokurubishwa na Allah hawatoona unyonge kuwa waja wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema waman yastankif an ibadatihi wa yastakbir, na watakaoona unyonge uja wa Mungu na kutakabari, fasayahshuruhum ilayhi jamia, basi atawakusanya wote kwake awatie motoni. Ndugu zangu katika imani, haya ni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anawakataza manasara juu ya itikadi yao ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Aqida hii Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza manasara. Bal Isa alayhi salam radin muqirrun bil ubudiyyati lillah, bal Isa mwenyewe alayhi salam yuko radhi na ni mwenye kukiri uja wa Allah, kwamba yeye ni mja wa Allah. Walihadha antaqahu Allah wa huwa fil mahd, na kwa hili Allah subhanahu wa ta'ala alimtamsha akiwa ni mtoto mchanga, baada ya Mayahudi kumtuhumu mama yake Maryam bintu Imran Alayha salam, baada ya kuja na Isa alayhi salam kwa watu wake, baada ya kumzaa, wakamtuhumu Mayahudi, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Mwishowe akawaashiria Isa alayhi salam, jambo la kwanza alilotamka ni kwamba alikubali ubudiyatu lillah. Qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا أن يكون له كن فيكون. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndio Isa alayhi salam anayetolewa hikaya na Allah subhanahu wa ta'ala kwa aliyoyasema akiwa ni mtoto mchanga. Qala inni abdullah, alisema mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba, amenipa kitabu ambacho ni Injili. Waja'alani nabiyya, na akanijalia kuwa ni nabii wa Bani Israil. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, na akanijalia kuwa ni baraka popote nitakapokuwa. Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na akanihusia kusali na kutoa zaka maadamu niko hai. Wa barran biwalidati, na niwe mwema kwa mzazi wangu ambaye ni Maryam. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunijalia mimi ni muovu na jabari. Wassalamu alayya yawma wulidtu, na amani ilikuwa nami siku nilipozaliwa. Wa yawma amut, na siku nitakayokufa. Wa yawma ub'athu hayya, na ni siku ambayo nitakayofufuliwa hai. Allah subhanahu wa ta'ala asema dhalika Isa ibn Maryam, huyu ndio Isa kijana wa Maryam. Qaula alhaq alladhi fihi yamtarun, hii ni kauli ya kweli ambayo Wakristo wanaitilia shaka. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu, hakuwa hafai kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujifanyia mwana. Subhanahu, utakatifu ni wake. Subhanahu, utakaso ni wake subhanahu wa ta'ala, hafai kujifanyia mtoto. Idha qada amran an yaqula lahu kun fayakun, anapolipitisha jambo usema kuwa na likawa. Idhan Isa alayhi salam kwa itikadi sahihi ya Uislamu ni abdun min ibadillah, ni mja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Isa alayhi salam ni rasulullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zukhruf asema in huwa illa abdun an'amna alayhi waja'alnahu mathalan li bani Israil, hakuwa Nabii Isa ila ni mja tuliyemneemesha na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israil. Isa alayhi salam ilikuwa ni mja wa Allah na atabakia kuwa ni mja wa Allah kwa sababu yeye amekubali ubudiyatu lillah. Qala inni abdullah, akasema mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba, amenipa kitabu ambacho ni Injil. Waja'alani nabiyya, na akanijalia kuwa ni nabii wa Bani Israil. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل، متفق عليه. Ndugu zangu, hadithi iliyowafikiwa na Bukhari na Muslim kutoka kwa sahabiyun jalil Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, atakayeshuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, yeye peke yake ndiyo anastahiki ibada, la sharika lah, hana mshirika wake, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na hakika Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, na tamko lake alilompelekea Maryam na roho iliyotoka kwake. Isa ni roho kama roho nyingine. Wa anna aljannata haqqun, na Muislamu akaitikadi kwamba pepo ni haki, ni kweli. Wan-nara haqqun, na moto ni haki, ni kweli. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamtia mtu huyu peponi, ala ma kana min alamal, kulingana na matendo atakayokuwa nayo. Ndugu zangu, hadithi hii tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabainisha itikadi ambayo Muislamu atakiwa kuitikadi, itikadi sahihi juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu ya Isa alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba wa masiku haya ambayo yako mbele yetu, twatakiwa tusishiriki kwa njia moja ama nyingine. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, asema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza kwa dini ya Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzata lighairihi, kwa namna tutakapotafuta utukufu kwa lenginelo lisilokuwa la Uislamu, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha. Ndugu zangu katika imani, twawajibika kusoma aqida yetu. Tauhid ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kuijua itikadi yake, kwani twatakiwa tuwe mbali kutokamana na sherehe zinazokuja mbele yetu kwa njia moja ama nyingine, tusishiriki. Muislamu atakiwe kushiriki kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waja wake ibadur rahman, alitaja miongoni mwa sifa zao, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama, na wale ambao hawashuhudii shahada za uongo, wanapopita penye upuuzi hupita kwa heshima yao. Huyu ndiyo mu'min, mu'min wa kikweli, mu'min anayemwamini Allah na mtume wake, hashiriki kwa njia moja ama nyingine. Twatakiwa tuwe mbali kutokamana na ayadul kuffar wal mushrikin, idi za makafiri na washirikina. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Ahkamu Ahli adh-Dhimma, asema wa amma at-tahniyatu bi sha'air al-kufr al-mukhtassatu bih fa haramun bil ittifaq. Ama kuwapa pongezi Kwa alama zao za ukafiri zinazohusu dini zao ni haramu kwa itifaqi ya wanawachuoni. Mithlu an yuhanniahum biayadihim wa saumihim, asema kwa mfano kuwapa pongezi kwa masikukuu yao na funga zao. Fayaqul, Muislamu akawa ni mwenye kusema kumwambia asiyekuwa Muislamu kafiri, Eidun mubarak alaik, amwambia Idi iliyobarikiwa juu yako. Au kama ilivyozagaa na kutapakaa katika ndimi za baadhi ya Waislamu kuwaambia wasiokuwa Waislamu Merry Christmas and Happy New Year. Maneno haya ndugu zangu ni maneno ya hatari. Asema al-Imamu Ibn al-Qayyim, fahadha in salima qailuhu min al-kufr, basi maneno haya ikiwa atasalimika aliyeyasema kutokamana na ukafiri, fahuwa min al-muharramat, fahuwa min al-muharramat, ni katika mambo ya haram. Wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lissalib, ina daraja kama kumpongeza kusujudia kwake msalaba. Bal dhalika a'zamu ithman 'inda Allah, bali jambo hilo ni dhambi kubwa mbele ya Allah. Wa ashaddu maqtan, na linamkasirisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, min at-tahni'ati bi shurbi al-khamr, kuliko kule kumpa mtu pongezi juu ya kunywa tembo. Wa qatli nafs, na kuua nafs, ukampa pongezi mtu ameua nafs. Wartikabi al-farji al-haram, na vile vile ukampa pongezi mtu kwa kufanya uzinifu. Hayo yana afadhali kuliko jambo hili la kutoa maneno haya ambayo leo kuna baadhi yetu kwa ujinga wa kutoitambua akida yao, dini yao, wamekuwa wanaandika, wengine wanafanya maandalizi katika biashara zao kwa kuwasha mataa, kwa kununua miti ya Christmas na mengineo na mengineo, ambayo kwamba ndugu zangu katika imani hatutakiwi kuwapongeza katika jambo kama hili, kwa sababu maneno wanayoyatoa katika ndimi zao ni maneno mazito yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fa Allah Allah, tujiepusheni na kujiweka mbali, kwa sababu ni makatazo aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.